Safari hii tena ukizingatia mfungo wa mwezi wa Ramadhani unakaribia karibia, Simba naona safari hii wakirudi na zigo la tende.
Watarudi na tende.
Atarudi na tende kabisa.
Za mwezi mtukufu.
Za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama ameshindwa kurudi na alama tatu, basi watarudi na mzigo wa tende.
Yeah. Wasishinde kila kitu. Wana Simba wajiandae kwenda kupokea tende.
Ya, wajiandae kwenda kupokea tende tu.
Zitawatosha. Ubu ulikataa kutosha.
Buo ligawana punje moja moja.
Hali ya moja moja.
Utagawana hivyo hivyo. Kwa hiyo safari hii Ahmed Ally.
Anakusikia.
Ahmed Ally nadhani unanisikia hapo ya. Kwa hiyo tende hizo mwezi wa Ramadhani unakaribia huu.
Tende. Hawezi kushindwa kila kitu.
Hamwezi kushindwa kila kitu. Mwache alama tatu hata tende mshindwe kubeba.
Walete alama nyingine.
Njoo na tende hizo.
Nani abebe?
Tutakuja kuwapokea.
Nani abebe tena?
Mzigo wa tende apewe Kibu Dennis.
Abebe.
Kibu Dennis ndo atusaidie kuja.
Au Budo angekuwepo.
Budo si washamfukuza na Budo ashamfukuza na viboko.
Angekuwepo Budo angebeba. Angekuwepo lakini angefaa bebe.
Angefaa bebe.
Angefaa bebe.
Budo, Neo Maema, Kibu Dennis.
Kwa sababu ni hivi Neo anafaa pia kubeba. Hivi ni kama adhabu eh?
Sasa kama ufanye ambacho kimekuleta, si mbili ufanye ambacho sisi tunakitaka sasa.
Watu wabebe tena. Watu wabebe tena.
Warudi na tende hizo.
Watu wabebe tena.
Yes.
Nani ambaye ameperform vizuri? Of course nimeheshimu sana save aliyofanya kipa Jibril.
Yes.
Mapema kabisa.
Ndio.
Watu walidelay kwenda kumaki mtu akaona wameniacha nipige. Ameattempt, kipa akasave. That was brilliant. I appreciate that. Lakini natamani point mtu ambaye amefanya vizuri sana kwenye nani. Na akitokea kwenye defense basi tunajua shughuli kulikuwa.
Ndio. Kwa upande wangu mimi
Who is the man of the match?
man of the match
Kwa upande wa Simba lakini.
ya kwa upande wa Simba, hapo kidogo napata tabu kuchagua kati ya hawa wawili.
Wewe tuwekee watakusaidia kuchagua.
Ndio, yani kati ya mlinda mlango Jibril pamoja na Rushine Derek.
Rushine Derek.
Yani ukitoa wachezaji ambao wana performance bora zaidi kwenye mchezo wa leo kwa upande wa Simba, basi huwezi kuwataja hao wachezaji wawili.
All right.
Yes, mlinda mlango na Rushine Derek. Rushine Derek amefanya tackling kama mbili tatu hivi za maana mno.
Wow, brilliant. Absolutely.
Very very brilliant tackling.
Excellent. Yeah.
Yes, ni tackling ambazo angezembea kidogo tu tulikuwa tunahesabu magoli.
Cut.
Yes.
Okay.
Aliokoa pia, kuna mpira mmoja ulipigwa, alikuwa kwenye touchline hivi, kipa alishapotea, akaenda akaokoa.
Kaina kako. Yeah.
Na pia kwa upande wa mlinda mlango Jibril amefanya save kama tatu za maana. Kuna moja ile alipiga yule Diarra Jaki akaicheza.
Yes.
Kuna mpira mwingine ulipigwa faulo ukaguswa akaucheza, double save ile ikawa kona. Koni ingizo jipya ambalo naye mapema tu tumeanza kuona matunda yake.
Yeah.
Kwa hiyo kati ya hao wachezaji wawili, yoyote anaweza kuwa man of the match kati ya Rushine Derek na mlinda mlango Jibril Kasar.
Mmoja amechagua. Yeah.
Yes.
Pamoja na kwamba game inaonekana ilikuwa iko wazi, ila kwa the fact kwamba watu walio perform vizuri zaidi wanatokea eneo la ulinzi, it says a lot kwamba timu haikuwa vizuri uwanjani.
Yes, naweza nikasema hivyo kwa sababu walikuwa wanawaruhusu sana Esperance kufika. Ya, japo haikuwa kwa kiwango kikubwa, lakini Esperance walifika mara nyingi langoni mwa Simba kuliko Simba kufika golini kwa Esperance de Tunis. Kwa hiyo ya, naweza nikasema kwamba timu haikuwa vizuri sana ya kwenye siku ya leo ndio.
Kuna shida yoyote upande wa referee?
Mwamuzi anaonekana alikuwa fair sana, ya, alikuwa fair, alikuwa yeah, of course mwamuzi ni binadamu, kwa hiyo makosa atakuwepo madogo madogo tu, lakini alikuwa fair.
Haikuwa fair. Hamna malalamiko kwa upande wa referee.
Unaona hata kadi alikuja kutoa mwishoni mwishoni, alijitahidi kubalance mchezo. Ya, kwa upande wa mwamuzi sidhani kama kuna maamuzi ambayo ameyafanya yamekwenda ku affect mchezo moja kwa moja. Ya, ni maamuzi ambayo madogo madogo tu yanaweza kawa yametokea kwenye mchezo, yes, kama binadamu.
Aya, hiyo tumalizie hapo. Natamani turudi kidogo kwenye ile goli. Kile kitu alichokifanya Jackie Diarra kwa Shomari Kapombe, ile ni kengele kwamba klabu ya Simba inatakiwa kutafuta fullback au basi tu Shomari alikuwa na siku mbaya kazini.
Kiuhalisia goli lilivyotokea unaweza ukasema Unaweza ukasema tunaweza tukamlaumu Shomari Kapombe, it's okay kwa sababu alitakiwa kufanya bora zaidi alichokifanya, lakini pia ni sehemu ya kumpongeza sana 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 mshambuliaji.
Right. Okay.
Yes, yeah. Kwa sababu Kapombe anaweza kufanya alichokifanya kwa baadhi ya washambuliaji na bado asiadhibiwe.
Alright.
Sijui umenipata?
Oh, okay. Shomari anaweza akafanya kile alichokifanya na asiadhibiwe kwenye baadhi ya occasion. Yeah, okay.
Yeah, alichokifanya Shomari Kapombe kwenye lile goli,
Yeah.
yeah, alikuwa ni off timing.
Alright.
Alichelewa kufika kwenye eneo, kwa mpira ulivyodunda ukamuacha.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo Jaki Diarra alimzidi kasi Kapombe kwa sababu kwanza ni bwa mdogo, kijana mdogo, kijana 2007, ana nguvu, ana kasi, ana maarifa.
Ndio.
Ya kwa hiyo Shomari akazidiwa kasi kidogo. Kwa hiyo nilichokuwa nakisema ni kwamba of course Shomari anaweza akawa amefanya lile kosa lakini akashindwa kuadhibiwa kutokana na quality ya mchezaji husika.
Sawa.
Lakini Jaki Diarra ndo amemuonyesha Kapombe kwamba umekosea, natakiwa ni kuadhibu. Yes, yeah. Kuna umekosea, natakiwa ni kuadhibu.
Accordingly.
First touch ilikuwa very super, very super first touch ikamuingiza kwenye boxi, kwa hiyo ikawa ni 50-50 pale.
Yeah.
Kwa hiyo Kapombe akawa yupo nyuma ya mshambuliaji, mshambuliaji na mpira viko mbele.
Ndio.
Kwa hiyo ukimgusa penalty, yeye ndo akawa mfalme ndani ya box.
Ukimgusa tu. Analindwa pale.
Yes. Kwa hiyo alichokifanya Kapombe
Yeah. Yeah.
lile kosa na alichokifanya Diarra ndo likadhihirisha kwamba Kapombe pale amekosea.
Okay.
Amekosea sana. Lakini ingetokea kwamba Kapombe amefanya vile na mshambuliaji akakosa goli, kusingekuwa na maneno maneno, kusingekuwa na kelele nyingi. Ila sasa kosa alilofanya Kapombe kumwacha mshambuliaji, yeye akawa nyuma, mshambuliaji akawa mbele, ya ni kosa ambalo yani yes, ni kosa ambalo linafaa kuadhibiwa ili uone kweli nilifanya kosa.
Yeah. Yeah. Linafaa kuwa punished. Nimekosea, nimekosea.
Ndio. Kwa hiyo ameonyesha kabisa udhaifu wa Shomari Kapombe. Yes.
Lakini kiuhalisia do you think, unafikiri kwamba Simba bado wanahitaji kutafuta fullback wa kumsaidia Shomari au basi Shomari anatosha kwa muda huu?
Kwa asilimia zaidi ya 100 Simba inatakiwa itafute, nisiseme mbadala, ila itafute fullback wa kulia mwenye uwezo wa hali ya juu ambaye anaweza kumzidi hata Shomari Kapombe huyu wa sasa hivi, kwa sababu Shomari Kapombe amecheza kwenye piki kwa muda mrefu sana, lakini yes, national team huku.
Yeah. Ambaye anamzidi? Okay. Yeah. Alafu anategemewa national team.
Kwa hiyo kadri muda unavyozidi kwenda, energy inapungua, nguvu zinapungua, kasi inapungua.
Yeah. Maana ile akili inataka.
Yes, akili inataka, mwili hautaki. Kwa hiyo kwa alipofikia Shomari Kapombe ilibidi awe na mechi zake, yani awe na mechi kwamba au dakika zake, sio mtu wa kucheza week in week out, national team, Mapinduzi, FA, CRDB, sijui NBC, Champions League.
Yeah. Au dakika zake. Yes. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye energy yake imepungua kwa kiwango kikubwa na matumizi yake ni makubwa mno.
Sahihi, sahihi, sahihi.
Yes, kwa hiyo alikuwa anabidi apate msaidizi ambaye sio msaidizi kwamba ni msaidizi mwenye kiwango chini ya Kapombe, apatikane mchezaji ambaye ana kiwango kikubwa kumzidi Shomari Kapombe.
Kumsaidia. Ah ah. Shomari.
Yes, ili amsaidie kwa kiwango kikubwa.
Ili amsaidie baba apumzike.
Yes, yeah.
Sawa sawa.
Kwa hiyo dirisha bado halijafungwa.
Yes.
Yeah, dirisha bado liko wazi. Kama inawezekana Simba watafute mchezaji mwenye kiwango cha juu kumzidi hata Shomari Kapombe, au ikiwezekana mwenye level ya Shomari Kapombe.
Okay, ina make sense.
Yes, ndio.
Yeah. Duchu hatoshi? Yupo pale.
In my opinion, Duchu hatoshi.
Yes. Hatoshi.
Yes, kwenye mechi hizi kubwa tumeona kwenye mechi hizi za Champions League, ya kiukweli hatoshi kuziba pengo lile. Yes.
Kwa hiyo Duchu endelee ku pull up the socks.
Ya azidi kupambana, azidi kuonyesha. Ya kuna tatizo wanapewa nafasi, wanashindwa kuwashawishi mashabiki, wanashindwa kuwashawishi walimu.
Ndio, ndio.
Ndio maana kila siku unakuta sajili mpya zinafanyika, kila siku wanakuwa wanacheza wale wale, kwa sababu wakiingia hawaonyeshi tofauti na aliyetoka.
Sawa sawa.
Ndio.
Game marudiano ni mapema wiki inayokuja. Silaha gani ya muhimu Simba wanatakiwa waje nayo? Ni mashabiki? Ni lineup nzuri? Au ni nini ambacho unaona hii ndio silaha muhimu huenda ikamsaidia Simba kufanya comeback kwenye hatua hii ya makundi, at least kwenye pointi 9 zilizobaki? Maana mbili nyumbani, moja ugenini.
Vyote ya silaha zote hizo zitaja ni silaha muhimu.
Okay.
Ya idadi kubwa ya mashabiki wakiwa wapo nyuma ya timu yao kuanikiza na kushabikia timu yao. Machaguzi sahihi ya wachezaji kuelekea kwenye mechi husika.
Sawa.
na uchaguzi wa mbinu au approach kuelekea kwenye game husika.
Yeah.
Ya, kwa hiyo vyote vitatu hivyo vinaweza vikafanikisha Simba kupata ushindi kwenye mechi ya nyumbani hapa.
Alright.
Mashabiki wakijitokeza kwa wingi, ya wachezaji wakicheza kwa moyo na squad selection ikiwa ni bomba na imenyooka kutokana na plan ya mwalimu, tunaweza tukaona Simba akapata alama tatu za kwanza za msimu huu wa CAF Champions League hatua ya makundi.
Ndio. Imenyooka. Ndio. Hello, very historic. Yeah, very historic.
Yes. Kwa hiyo ni jukumu la mwalimu sasa.
Ehe.
Yeah, kwa kuwa ameshaona mechi ya kwanza imeendaje, ameshasoma wapinzani wake, ameshajua baadhi ya wachezaji wake, ameshajua quality ya huyu na huyu, amejua madhaifu ya wachezaji wake, madhaifu ya wapinzani.
Anaona. Ndio. Hey.
Kwa hiyo atumie madhaifu ya wapinzani na ubora wa wachezaji wake kwenda kujipatia alama tatu kwenye mchezo unaofuata wa marudiano jijini Dar es Salaam.
Alright. Yeah. Right. Umeongea kuhusu mashabiki. Nakumbuka siku yetu tulikuwa tunaongea kuhusu hii issue ya mashabiki. Tukasema kwamba endapo Simba itakosa alama kwenye mchezo wa Esperance wa ugenini, itakuwa kazi ngumu mno kwa Ahmed kuwaita mashabiki pale Benjamin. Ahmed anaanzia wapi kuwaita mashabiki kwenda kwenye mechi ambayo inahitaji moyo mkubwa sana?
Yeah, of course inahitaji moyo mkubwa sana kama shabiki wa Simba kuweza kuhudhuria mechi hii.
Yes.
Yes, kwa sababu matokeo mengi ya mechi za nyuma yamewaumiza wengi.
Haijawa friendly.
Yes, kiasi kwamba ikafika wakati mpaka msemaji Ahmed Ally akasema sina cha kuwaambia mashabiki. Kama una roho ngumu njoo, kama uwezi usije.
Baki, subiri mambo yawe mazuri.
Yes.
Yeah.
Na lakini kitu ambacho nimekiona
Yes.
ukikompea na mechi mbili tatu za nyuma zilizopita,
Yeah.
leo kuna kitu fulani kimeonekana kwa Simba Sports Club, kitu ambacho hata mshabiki akikaa anaona mbona kama inawezekana, huenda tukapata kitu fulani.
Okay. Huenda. Yeah.
Yes, kwa hiyo hiyo pia inaweza ikawasukuma baadhi ya mashabiki wenye mioyo migumu na wenye mioyo ya kuipambania timu yao. Tunaona kabisa wanaweza baadhi ya mashabiki, japo sio kwa asilimia kubwa, lakini ni baadhi ya mashabiki wenye mioyo migumu wakajitokeza kwenye mchezo wa marudiano utakaochezwa kwenye uwanja wa Mkapa.
Ndio. Yes. Yeah. Yeah. Yes. Yeah.
Yes.
Tuwatakie heri. Lakini unaiona wapi Simba kwenye mechi tatu zilizobaki? Kuna uwezekano Simba akaondoka akamaliza msimu bila alama kwa sababu mechi zote tatu wapinzani ni wale wale, ameshindwa kuwafunga. Nini cha tofauti ambacho unakiona? Simba anaweza akaondoka bila alama, inawezekana, au huenda akavuna chochote kwenye msimu huu?
Siamini kama Simba anaweza kuondoka bila alama. Ya, hilo jambo siamini kabisa. Kwa nini?
Yes.
Kwa sababu timu imebadilika.
Okay, yeah.
Timu imebadilika, yes, timu imebadilika na mwalimu ni mpya.
That I Sawa.
Na Stade Malien ataacha alama tatu kwa Mkapa na uhakika zaidi ya 80%.
Yeah. Una uhakika? Yeah, that's better.
Esperance zaidi ya 60% anaacha alama tatu kwa Mkapa.
Yeah. Ehe. Anakufa Esperance.
Anakufa kwa Mkapa Esperance.
Okay.
Yes. Kwa hiyo amna kidogo Petro de Luanda ndo mechi ambayo itakuwa ngumu sana kwake. Lakini hizi mechi mbili za Stade Malien na Esperance de Tunis naiona kabisa Simba ikienda kuvuna alama kwenye hizo mechi.
Yeah. Okay.
Ya, kama wakicheza kwa kujituma na wakiwa very clinical kwenye kutumia nafasi.
Huenda tukapata.
Ya, naiona kabisa Simba ikienda kupata alama kwenye hizo mechi mbili.
Yeah.
Ndio.
Assignment kubwa ili tuweze kuzipata hizo point tatu. Wachezaji wacheze vizuri. Mrani mwingine afanye responsibility ambayo unaona ni mchango wa moja kwa moja kwenye matokeo ya timu.
Mwalimu Steven Barker anabidi a play role kubwa sana kwenye ushindi wa Simba kwenye mechi zinazofuata.
Alright.
Kuanzia squad selection mpaka mbinu zake za kuapproach mchezo husika.
Sawa sawa.
Yes, kwa hiyo wachezaji wakipewa hizo mbinu inabidi wakiwa uwanjani, yani wamwage jasho kweli kwa ajili ya klabu, kwa ajili ya nembo, kwa ajili ya Simba, kwa ajili ya mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ya, wametupitia mambo mengi sana hapa katikati, kwa hiyo ni jukumu lao sasa kuwapa moyo na kuwaambia kwamba yes, tunaweza, mnaweza.
Okay.
Timu yetu hii imebadilika, tunaweza kushinda, tupeni moyo, tutashinda.
Ndio hii. Yes. Sawa sawa.
Ya, kwa naamini kabisa, naamini kabisa kama mashabiki wakiwa nyuma ya timu na wachezaji wakicheza kwa kujituma, ya mambo yanawezekana na kila kitu kinawezekana na wanaweza kuibuka na ushindi kwenye mechi zilizosalia.
Yes. Yeah. Mambo yanaweza. Yeah. Sawa sawa. Ni kawaida mgeni akisafiri lazima aje na zawadi.
Ndio.
Zanzibar tuletea ubuyu Simba.
Simba wanatoka Tunis wanarudi Bongo.
Ndio.
Simba wanarudi na nini? Kile swali lazima nikuulize.
Safari hii tena ukizingatia mfungo wa mwezi wa Ramadhani unakaribia karibia, Simba naona safari hii wakirudi na zigo la tende.
Wanarudi na tende za mwezi mtukufu.
Atarudi na tende kabisa. Za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama ameshindwa kurudi na alama tatu basi watarudi na mzigo wa tende.
Ya. Wasishinde kila kitu. Wana Simba wajiandae kwenda kupokea tende.
Ya, wajiandae kwenda kupokea tende tu.
Zitawatosha. Bubu ulikataa kutosha.
Buo ligawana punje moja moja.
Hali gharama moja moja.
Watagawana hivyo hivyo. Kwa hiyo safari hii Ahmed Ally.
Anakusikia.
Ahmed Ally nadhani unanisikia hapo ya. Kwa hiyo tende hizo mwezi wa Ramadhani unakaribia huu.
Tende. Hawezi kushindwa kila kitu.
Hamwezi kushindwa kila kitu. Mwache alama tatu hata tende mshindwe kubeba.
Walete alama tende.
Njoo na tende hizo.
Nani abebe?
Tutakuja kuwapokea.
Nani abebe tena?
Mzigo wa tende apewe Kibu Dennis.
Abebe.
Kibu Dennis ndo atusaidie kuja.
Au Budo angekuwepo.
Budo si washamfukuza na Budo ashamfukuza na viboko.
Angekuwepo Budo angebeba. Angekuwepo lakini angefaa bebe.
Angefaa bebe.
Angefaa bebe.
Budo, Neo Maema, Kibu Dennis.
Kwa sababu ni kwa hivi Neo anafaa pia kubeba. Hivi ni kama adhabu eh?
Sasa kama ufanye ambacho kimekuleta, si mbili ufanye ambacho sisi tunakitaka sasa.
Watu wabebe tena. Watu wabebe tena.
Warudi na tende hizo.
Watu wabebe tena.
Yes.
Haya bwana, tutakutana wakati mwingine. Jana tulisema kwamba tutasubiri tuone matokeo ya game. Game imekataa kutoa matokeo ambayo tuyategemea. Lakini Simba inarudi. Tumeambiwa wanarudi na tende, tusubiri tukazipokee tende zetu. Asante kwa kutufuatilia mpaka wakati mwingine.